Karibu mtazamaji. Gavana wa kaunti ya Isiolo Abdi Guyo amenusurika kutimuliwa mamlakani baada ya Seneti kuamua kwamba bunge la kaunti ya Isiolo halikufuata utaratibu ufaao kumuondoa mamlakani. Kulingana na Seneti iliyoandaa kikao cha kusikiliza hoja ya kutimuliwa kwa Guyo siku ya Jumanne, bunge la kaunti ya Isiolo halikuandaa kikao cha kujadili na kupigia kura hoja ya kumuondoa mamlakani gavana huyo.
The governor alleges that the county
Gavana wa Isiolo Abdi Guyo alifika mbele ya Seneti Jumanne kujibu tuhuma za utumizi mbaya wa mamlaka, ukiukaji wa katiba na ukosefu wa maadili, mashtaka ambayo yalisababisha kutimuliwa kwake na bunge la kaunti ya Isiolo. Lakini kupitia mawakili wake wakiongozwa na Elisha Ongoya, ilibainika kwamba bunge la kaunti ya Isiolo lilishindwa kuwasilisha rekodi ya kikao walichofanya kumng'atua gavana huyo au Hansard, na kuibua tashwishi kuhusu iwapo kikao hicho kiliandaliwa. Maseneta 31 walipiga kura kumnusuru gavana huyo, huku 12 wakiunga mkono kutimuliwa kwake.
This motion having been passed, the impeachment proceedings in the matter of the proposed removal from office of the governor of Isiolo County have forthwith terminated. The termination of the impeachment proceedings also lead to the lapse, by operation of law, of the 3 days of special sittings terminating on Thursday, the 10th of July, 2025, which I had earlier gazetted.
Hoja ya kumuondoa madarakani gavana Guyo ilisikilizwa na maseneta siku ya Jumanne, huku mawakili 10 na mashahidi 4 wa kaunti ya Isiolo wakiitetea hoja hiyo. Gavana Guyo aliwakilishwa na kundi la mawakili 8 na mashahidi 5.
To the governor, let me offer you unsolicited advice. This is not a win, and therefore the Senate does not expect you to go out there chest thumping. This is a postponement of your case.
Kikao cha pamoja cha Seneti kilisikiliza hoja hiyo baada ya kupinga pendekezo la kubuniwa kwa kamati ya wanachama 11 kuchunguza mashtaka dhidi ya gavana Guyo.
We owe the people of Isiolo a chance to listen to them, Mr. Speaker. We owe them an opportunity to air their issues, Mr. Speaker. We need to understand, Mr. Speaker, how did we end up with two clerks in one assembly? What was the process that was followed?
The question as to whether there was a sitting has already been answered by the assembly themselves, and the Hansard can be played back. You will hear counsel admitting that in fact the circumstances on that day did not favor a sitting. They have had to go and repair and look for Hansard material because of that circumstance that he told us about.
Wawakilishi wadi 18 wa bunge la kaunti ya Isiolo walipiga kura kumtimua gavana huyo Juni 26 mwaka 2025, ila kukosekana kwa rekodi ya Hansard imetupilia mbali azma yao kwa sasa. Melita Oletenges,